Kadebe na kawinda.
All right. Just feel the energy. It's an afternoon, Afro Wednesday. This how we do. I go by the name the Lyrical DJ Sweet Kay. This how we do. Leo ndani ya nyumba niko na superstar. Mimi napenda kumuita superstar kwa sababu ya energy. Unajua sometimes superstar sio kujulikana, ni energy yako. Asante sana. Karibu bro.
Wazi man, uko aje bro?
Mambo vipi?
Freshi.
Hey, asante, karibu.
AWICKO. Santi.
AWICKO.
As you know.
Hiyo kwanza iliniacha tu hoi peke yake, jina peke yake. Jina peke yake mimi sijui lilitolewa wapi.
Usiwahi tense, usiwahi tense bro.
Ningependa kujua kwanza. Unajua mimi napenda kujua creativity ya artist from vile anaanza kucreate jina yake pia.
Yeah.
Very important.
So AWICKO imekuwa derived from Wycliffe. Short form ya Wycliffe sasa ni AWICKO. Kuna wase wanaitwa Cliff, kuna wase wanaitwa Wiki, kuna wase wanaitwa majina kadhaa vile amekata hiyo Wycliffe yake. So mi yangu ilikam na AWICKO.
So AWICKO, Nairobi ndio kabisa.
Nairobi sasa ndio kabisa, mimi ni wa kukaa mdo. Lakini sasa buda unaniona ama nitoe hii uko sawa?
Ba, sasa ndo nitaka sasa tujulie hapo. Wanakuona vizuri, uko poa. Mimi nakuona uko vizuri.
Niko sawa.
Labda ukisema Nairobi ndio kukamu, kule ulikotokea labda ni wapi, na hivi ndo huko ndo ulianzia mziki ama huko ilikuwa ni masomo tu alafu Nairobi ndo ukatafuta maisha?
Mi ni wa kukaa, mi ni wa kutoka Homa Bay. Kuna place inaitwa Homa Bay, mi nilitoka from Homa Bay, Asego, Kanyada, big up yourself wase wa Homa Bay wote.
Yes. Kabisa.
So mi vile nilitoka Homa Bay nilikuja huku kufanya ngoma na nirudi. Sikuwa nimekaa kustay huku, sina cousin, sina paro, sina relative, nilikuwa nimekaa kustay kwa former classmate wangu.
Kweli.
Nifanye ngoma for 3 days alafu ni back nirudi Homa Bay, I mean.
Noma sana. So wewe ulikuwa umekuja kufanya ngoma for 3 days.
Yeah. For 3 days alafu nirudi.
So kuliendaje? 3 days tuna expect ukue Homa Bay sahi.
Ni long story lakini tutaikata short kiasi. So nilikuwa record na Steve O, Jomino.
Summarize.
Time ya Jomino of course.
Umeanza kitambo.
Sana in fact hiyo wiki nilikuwa record ndo Size 8 alikuwa record fire. Leo kutawaka moto.
Ala?
So ikakuwa sasa session sipati vizuri juu Size 8 pale, mimi pia msanii wa kutokea sijulikani.
Kweli. Kweli.
Kidogo kidogo nikapewa tu demo and then producer akafly akaenda majuu. So mimi nikakuwa siwezi kuwa nimepay hiyo pesa yote hiyo thao 10 alafu nikuwe nimerudi Homa Bay juu ilikuwa nirudi bila ngoma. So nili have ku wait.
Very true. Hapo unazungumzia mwaka upi?
Ilikuwa 2012. Yeah. So nili have ku wait. Ilikuwa sasa pale hivyo mimi nangoja huyu jamaa arudi. Ile time ya kuongoja pia ule best yangu pia ndio huyo pia na mapresha zake pia kidogo. Anataka ni quit ama nirudi ama niangalie vile nafanya. So nikamwambia ni aje niongeze 3 days zingine nikae kae ningoje huyu jamaa. Juu mimi nilikuwa najua ameenda masomo, equipments pengine nini nini.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa alikaa.
Kweli, kweli.
So mimi harakati ya kumngojea nikatafuta hustle nikaanza kupikia watu chapo.
Noma sana.
Hapo Rabai Road Buruburu.
Labda tuachane kidogo na changamoto. Kule Homa Bay pia ulikuwa na hizo ndoto za mziki ama labda kule tu ilikuwa let me try it out.
From K.
Homa Bay ulikuwa unafanya nini haswa kando na kule umekulia kule, umesomea kule, maisha yako yamekuwa kule? Labda katika ndoto zako za mziki, nini kilifanyika katika maisha yako ya Homa Bay katika ndoto zako za mziki ambayo ilikudrive wewe kuja Nairobi?
Yeah. Nini tu hizi ma road shows hizi. Ma road shows nilikuwa mdeadly, walikuwa wanaita wicked. Hiyo time nilikuwa na ngoma moja hata sina saa hii juu ilikuwa tu kwa CD. So hiyo time nilikuwa napiga hizo ma road shows na shinda hizi ma rap battles na shinda, then nilikuwa nacheza pia ball.
Kweli. Kweli.
So ile mtu akaniambia ni aje umeshinda hii area.
Yes.
Enda Junction Fit in Nairobi. Record hata ngoma kwa producer, producer huko hazikuwa bado zimeweza sana.
Kweli.
So tafuta producer mpoa, record alafu uone vile unajua ni mdeadly. So vile nilikam nilikuwa nangoja project of which bado nangoja mpaka wa leo.
Very true.
Yeah man.
Noma sana.
Yeah.
Unasubiria, familia inasubiria chakula na producer kwa studio album anaikalisha. Hiyo ni lyrics kutoka kwa Nonini. Labda unahisi maproducer pia sometimes wanaturudisha nyuma kwa kazi.
Manze. Maproducer sana sana sana. Buda nakuambia ma upcoming wanapitia hapa chini na hakuna msee ashai tutetea hata mmoja. Hakuna. Kama mimi niko na changamoto zangu big sana nimepitia from huko na hapa.
Kweli?
Producer kwanza, producer wa audio plus video, yani tunapitia.
So utafanya nini wewe AWICKO kumwamini producer, ama unafanya nini kwa producer ambaye unafanya naye kazi saizi umwamini kuwa huyu hata niangusha, kwa sababu now I think music is your way to go.
So far naweza advise msanii mwenye anatokea kama mimi, niseme tu bado natokea, sitaki kusema imekuwa juu bado niko na long way to go.
Kweli, very, very true. Very true.
Bro, sister, tafuta producer mdeadly mwenye anatokea.
Kweli.
Wacha kuendea jina.
Ukiendea jina mwenye shai record pia jina atakutreat kama upcoming artist.
Aha. Aha.
Unaona?
Naam.
Hatajitolea yote, hatajitolea yeye yote kurekodi ngoma, unaona? Na uwezi mwambia ni aje, si ufanye hivi na hivi, wewe huwezi muadvise juu hata ana recording master. So tafuta producer mwenye anatokea mdeadly, hakuna chatio lazima urecord sijui studio gani kubwa ndo ngoma yako ijulikane.
Very true. Aha.
Ngoma hii ngoma yangu imejulikana ukanipata hapa, imerekodiwa na Sean.
Kweli.
Sean, big up yourself.
Very true.
Sean hatajulikana.
Hata mimi simjui, ni kweli.
Unaona? So sound ngoma tu ikuwe poa, jitume, fanya kitu kali, quality ya ngoma, vibe, lyrics ikuwe kali, fanya dope video with mtu ajulikani ama hajulikani, ina depend na uwezo wako pia.
Very true. Very true. Aha. Very true.
Ngoma inafika, zingine achia God. So usirush ati yo mimi nataka kurecord na producer wa sijui nani, producer mwenye record na ndo mimi sasa na record naye hizo taombao.
Kweli.
Mimi kuna do yangu imekalishwa studio mpaka saa hii, nilienda kwa studio mkubwa.
Ijafika kabisa. Aha.
So mimi na advice juu mimi ni kitu mimi nishaipitia. Mimi nishaenda kwa producer mbigi, sijaipata ngoma hadi wa leo.
Ala.
Unaona? So tafuta producer mdeadly na ako pale chini mwenye amejiamble juu ule msee anataka pia grow na wewe, unaona? Mwenye anataka pia grow na wewe.
Kweli tu.
Mwenye pia na believe kwa dream yako. Inakuwa bro.
Labda nilikuwa nataka upende kusisitiza kwa hili. Labda unahisi talanta ya msanii inategemea producer pakubwa ama ni msanii mwenyewe?
Producer pia anachangia.
Kabisa.
Producer anachangia, producer pia anachangia. Lazima kama mimi lazima ni stock producer nione ako na sound yangu wa maana.
Kweli.
Uendi tu ati bora wewe unaishi first floor, producer ako second floor, wewe hakuna cha fair, wewe unaendaga tu hapo juu.
Very true. Kweli.
Wewe unajua sound yako inafaa ikuwe aje.
Very true.
Unafaa pia ufanye utafiti uone kama hii ngoma huyu jamaa anafanya kitu quality.
Yeah.
So producer mkipatana lete 50 yake, lete 50 yako, mna achieve 100.
Labda umezungumzia sound yako. Hii nyimbo yako na Mr. Seed na pia nyimbo yako ambayo inacheza sasa hivi Debe, una sound fulani tofauti, nikisikia ni tofauti sana katika miziki ambayo nimesikiza.
Aha. Sana. Yeah.
Labda sound yako ni gani?
Yangu ni Afrobenga. Unaona hapa ni the king of Afrobenga.
Afrobenga. The king of Afrobenga, AWICKO, as you know.
For the first time worldwide Afrobenga ime come through. Ni sound mimi ndo nimekam na.
Kweli?
So naleta the old benga kwa beat ya kisasa alafu ikuwe na flow na vibe.
Kweli?
Na kwa ngoma yangu si tunaenda vernacular 100%, utapata kuna verse ya Kiswahili imemixiwa na English.
Very true. Kweli? Kweli?
Sasa kama kidogo hujaelewa Kijaka, hii verse utaelewa na ni hivyo.
Kabisa. Aha.
Na sisi kwa nimeongea ubaya kwa Kijaka alafu naongea uzuri kwa Kiswahili, ama uzuri kwa Kiswahili ama ubaya.
Kweli?
Kama ni ubaya ni ubaya yote, kama ni uzuri ni uzuri yote. So ukielewa ile kidogo ngoma yote uko nayo.
Ah, kweli. Ngoma yote uko nayo.
Yeah man.
Labda ukizungumzia benga, kuna mtu haelewi benga ni sound gani, kwa sababu benga unajua tunajua ni ule mziki traditional ya wasanii ambao wamekuwa wakipiga especially mziki wa Kijaluo na zile traditional ambazo ni nyingi. Umenielewa? Lakini wewe kulingana na wewe hii benga ambayo umeileta, umeivibe pia, umebadilisha sana ukaiweka katika ujana.
Nimetwist kiasi.
Na yeye labda unahisi kitu gani kilikufikiria?
Yeah.
Sababu wengi wanafikiria gengeton tu bro.
Yeah.
Watu wanafikiria gengeton sahi, watu wanafikiria what's already in the market. Labda wewe mbona ulifikiria kitu ambacho hakuna kwa market kabisa?
Kweli.
Kitu gani ambacho kilikusukuma kwa hivyo?
So unasikia nimekuambia mimi ni wa kukam.
Kweli?
So mi from kitambo yani nimeishi pia Ocha, apart from kuwa Homa Bay nimekuwa rural. Nimekuwa rural kabisa Ocha kwenye mother alizaliwa, mother akienda kutafuta business aliacha hapa na shosho.
Aha. Very true.
So mi nimelewa na mshosho na mi nimejua Kijaka ya ndani na hiyo vibe ya benga imestick kwangu, alafu mamangu pia alikuwa anacheza tu hiyo benga.
Kweli.
So vile nilikam Nairobi na vile nimegrow nikakuwa mbigi na feel tu yani na feel kina Princess Julie, kina Okach Bigi, kina Osito Kale sana.
Ehe.
So vile nilifeel pia mimi niko na gift, naweza niko na talent naweza imba na feel tu bado nafaa kuimba Kijaka, nikitoa inatoka kwa roho yangu yote.
Yeah. Aha.
But
Lakini bro unavyoongea Kiswahili nini? Ukai kama jamaa shaikaa, unakaa kama bontao.
I think the package mzima ya kuwa tu artist, ufai tu kunini tu kujuu kama unapata 70% ya circle yangu si wajaka.
Yeah, very true. Very true.
Pengine we pia, pengine we si mjaka, lakini unapata ngome na kubamba.
Yeah.
So unapata 70% si wajaka.
Kweli? Yeah.
So kidogo nitarudi home kufanya benga, lakini hapa niwashike na beat na verse yao na vibe ya kisasa tu, ngoma ya kisasa, kisasa tu.
Ngoma ya Debe ni secular music na ngoma ambayo umefanya na Mr.
Yeah.
Seed kidogo unajua Mr. Seed msanii ambaye yuko gospel. Labda wewe uko sehemu gani?
It's in good music. Ni ngoma tu poa, ni ngoma tu kaa kina Mary Mela tu. Si gospel, si secular, ni homeless tu. Si secular, si gospel, ni homeless.
Lakini sasa unajua umemshirikisha msanii ambaye ni wa gospel. So watu wengi ambao labda hawajasikia hiyo nyimbo, lakini wakati anaona featuring Mr. Seed, labda atakuwa tayari anaiclassify katika gospel music.
Yeah.
Mr. Seed, hata wasanii wengi sana wamefanya ngoma na wasanii wa gospel, lakini hawaitangi ati sana ni gospel haswa.
Very true.
Unapata Mr.
Very true.
Seed alikam through juu alielewa ngoma. Mr. Seed peke yake anajua Kijaka na yeye mwenyewe hawezi come tumeimba kitu mbaya na akuje na aimbe, na yeye mwenyewe ana respect himself na audience yake, unaona.
Very true. Kweli. Aha. Aha.
So Seed aliona ni ngoma pia poa, imeongelea pia Mungu sana. Ni ngoma tu inaongelea life ile kitu changamoto tumepitia kwa life yetu, vile pia God alikam through, mambo ina happen, kitu kama hiyo, iongelee story ya nini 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 nini.
Very true.
Yeah.
Specifically inaongelea nini hiyo Ohala?
Ohala ni biashara. So unapata mimi kama kwa music yangu sahii so far nasema vitu zina rise na tunataka kufanya in a business way.
Kweli.
Kila kitu kwa sahii inaweza pay. Sahii sasa ina pay. Sasa tunataka tuifanye kibiashara na tunasema kabla tuifanye hivi ilikuwa hard sana.
Kweli.
Tumepitia changamoto mob sana. Mob sana na God amefanya maombi, God alijibu maombi, unaona?
Very true.
So biashara shara, biashara shara, biashara shara, wo wo.
Aha, kabisa.
Yeah man.
Labda unahisi bado kuna wazazi ambao wanasema anayefanya mziki amepotea. Mzazi kama wewe unamzungumzia nini?
Zi. Acha mtu yeye chase talent. Kama mtu yeye ana talent, talent ina pay. Talent ina pay, talent ina pay mbaya sana, talent ina pay.
Very true. Wewe ulibadilishaje music from just being your passion to now your full-time career? Kwa sababu story ambayo umenipigia ni nzito sana, kuwa uliingia Nairobi ukapika chapati, lakini now watu hawajui yale matatizo ambayo ulipitia.
Sana. Yeah. Kweli.
Unajua, now people see Awicko as a superstar ama rising star, umenielewa?
It's a superstar. Yeah.
Hawajui ulipitia nini, mwiba gani ilikudunga nini, watu walikurushia mawe ukafika pale ambapo ulipo. Labda kitu gani ambacho ulifanya wewe mwenyewe kubadilisha career yako na kuhisi now this is a profession?
I think nilikuwa na feel tu fulani tajipa. Nilikuwa tu na feel tu fulani tajipa, lakini ilikuwa hard sana, ilikuwa hard sana. So nilikuwa najiingiza kwa biashara zingine pia, nikijua tu hii pia itakuwa hustle. Mimi nakwambia music, mtu alikuwa anasema ukiimba, mtu akwambia unakaa niko naweza imba, naambia hiyo ndo career, hiyo ndo biz.
Very true.
Hii chapo na hii nguo nauza, but mimi ni stylist. Niko na kampuni inaitwa Awicko Clads, Awicko Clads ndo kampuni na dress ndo yangu.
Very good. Naona pia vile unavyovaa fashion yako inakuwa vizuri,
So nikifanya,
Labda tukimaliza, pole kukatiza.
yeah.
Awicko Clads ziko wapi? Unauzia online? Kuna duka sehemu fulani?
Awicko Clads imekuwa based naishi Lucky Summer. Big up yourself wase wote wa Lucky Summer. Iko pale Lucky Summer, ukiingia Lucky Summer kuna Awicko Clads. Mtaa ina talanta mbaya sana na imenawiri, na pale ndo tunafanya pia business na pale ndo mupoa pia.
Kabisa.
So hapo hivyo, so unaona mtu akikwambia unauza nguo, kumbe nilisikia tunaweza imba, unamwambia msee hiyo ndo hata hiyo ndo job, hiyo ndo side.
Hiyo ndo main.
Imagine I pay, lakini unasema hiyo ndio main. So I really believe from the first day it pay, na niki struggle bado nikipika chapo nilikuwa najua mimi nitakuwa msanii na nitakuwa msanii mdeadly.
Ehe. Yeah. Very true.
Nilikuwa najua hivyo, nilikuwa na feel tu itajipa tu, but I kept on praying and working hard. Yeah.
Labda tukitaja familia yako ambayo ya damu na tutaje marafiki, ni wagani ambao wanakupatia support sana ama unahisi wote wako sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna marafiki ambao ni masnitch, anakuambia kitu kiko poa, kumbe sio poa, ama anakuambia kitu ni kibaya, lakini anakuambia poa tu, hiyo anakuangusha.
Yeah. Super.
Na pia kuna familia ambazo bado hivyo tu nimekuambia, kuna wazazi wengi wanaona mziki sio kazi ambayo inaweza kumlipa kijana. Labda wewe umepata support yako kubwa kutoka wapi?
Support yangu kwanza inaanzia from familia. Ndo mama yangu akubali tu nataka kufanya mziki, ilikuwa shida sana.
Very good. Yeah.
So when I came to meet friends, mabeshte sasa walipata tu kama stylist ama kama na struggle hustler.
Kweli?
So kenye tu yote, kitu yote ningeportray mafans wangechukua. Lakini support nilipata from the first time from familia. From familia vile mother, rest in peace mom, vile mama aliaccept hiyo, then mabeshte zangu pia kunipata hivyo wakakubali tu.
Kweli?
Then reception imekuwa poa, umeona so far. Lakini sama kama mtaa yangu imeni accept mbaya, Kenya as a whole inani accept mbaya sana pia.
Very true.
Na hii mziki buda, mimi nakwambia hiyo Afrima tuileta Kenya na hii vernacular bro.
Walai.
I swear, I cross my fingers.
Atupatie Awicko na Mr Seed. Hiyo ndo nyimbo mpya.
Ohala.
Nataka aperform kidogo alafu turudi tuzidi na yeye tukimaliza kabisa.
Yeah.
Kata kijadi kiriwe mariga ine mapenzi mane mamoriga matandiko nyakanene ginyoniga.
Yeah. Oh la la, oh la la.
Alright, ni nyimbo ambayo nilisikiza kwa mara ya kwanza mimi binafsi sikuelewa Pengine lugha, lakini nilipenda vibe, nilipenda kitu ambacho yani nilipenda vile vocals zinatiwa kwenye beat. Unajua watu wengi wanasema tunapendaga tu beat, lakini pia mtindo ambao unauimbia, jinsi ambayo umeweka ubunifu wako, creativity ambayo tunazungumzia.
Yeah.
Unajua kwa sababu katika kila biashara pia it's all about being na innovation. Unajua invention ni tofauti na innovation. Innovation inazungumzia kuhusiana na creativity. Creativity yako muhimu sana. Watu wanaweza kupenda mziki wa kwako. Ndio maana siku zote tunapenda mziki wa Nigeria, tunapenda miziki ya Marekani, lakini pengine hatusikizi lugha, lakini ubunifu na creativity inafanya tunapenda mziki. Yes, we are back na AWICKO ndani ya nyumba.
Yeah.
So AWICKO, labda social media handles zako.
Yeah, baba.
Let's do this, watu wakutafute bana.
Kila mahali majamaa, kila mahali ni AWICKO. AWICKO, AWICKO. Kila mahali ni AWICKO tu.
Kila mahali ni AWICKO.
Kila mahali, kila platform zote AWICKO.
Kila mahali. TikTok pia huko eh? Noma sana.
Yeah, man.
TikTok inakuwa na challenge nyingi sana. Labda AWICKO, kwa sababu tayari nishaona umetuweka katika level fulani hivi, pace fulani hivi ya wazito.
Yeah.
Ku maintain pale utatumia mbinu gani?
Buda, niko na strategy. Okay, sibahatishi. Kitu ya kwanza sibahatishi. What I know.
Unajua kuna wasanii wanafikaga level hiyo, alafu wengine wanapoteza discipline, wengine wanakuwa na ujeuri, pesa kidogo zinawapoteza.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli. Nice, nice.
Alafu sasa sisi mapresenter pia naye tukionaga ushakuwa mjeuri, basi tunakuacha ukule ujeuri yako.
Sasa baba, mimi napenda Mungu sana. Na ndio kitu ifike hapa bro, ni prayer.
Very true. Yes.
Apart from hard work na talent nimekuwa nikiomba.
Very true.
Nilikuwa nimeomba God ile kidogo atanipatia nisidharau nao msee.
Very true.
Hiki kipaji nimepewa, sijapewa ninyanyasa nao mtu.
Kweli. Kweli.
Nimepewa nisaidie nao watu wengine pia.
Kabisa.
Kuna watu wananiangalia, mimi ni parent ya watu wengi sana kwa social media pia. Kuna wale wasi wanangoja tu nitoke ni jam, ni kitraffic. Mimi nikitoka pia waonekane watoke. So sijaipata ndo haikuji ndo ninyanyasa nao msee yote.
Aha. Nimependa sana hiyo.
Yeah man. So ni prayer, discipline zimeka.
Nimependa sana. So nyuma yako watu wengi wanakuangalia sana.
Sana.
Familia, kuna ndugu zako wanakuangalia.
Yeah.
Wakati utafika pale pia utakuwa unawajengea barabara ya kuweza kutoboa.
Yeah.
Labda wewe unahisi ni kitu gani ambacho labda neema zikikuonekania baadaye uweze kuwa fully muziki unakuingizia hela za kutosha.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unahisi jamii pia nayo itafurahia kutoka kwako?
Mimi so far kuna watu already tushaanza kuspot talent na from sahi the only kitu naweza wapatia ni advice. Vile inafaa ikuwe. Unajua sasa mtu ameniona tu hivi mara ya kwanza anajua nisha make.
Kweli. Very true.
Nimekuona umekaa kwa industry wiki ni wiki karibu 4 baba wameona tu ngoma. So sasa hii so far ni advice.
Very true.
Au watoki like we nini nini, unawapa tu advice, unawapa tu vile ulipitia nini nini nini.
Yeah.
But niko na plans na youths, niko na plans na mtaa yangu, niko na plans na Homa Bay kwenye nilitoka, niko na plans pia na familia na circle tu yangu sana, vitu tu amazing.
Yeah. Labda jina lako hivi sasa ni kubwa kwa sababu watu wanasikia mziki ni mkubwa.
Yeah.
Alafu pia kuna ile da huyu ashaomoka. Wewe unahisi una balance vipi hiyo?
Kweli.
Kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu ya depression.
Yeah.
Na imekuwa ni kitu ambacho imekuwa ikitrend sana. Unapata msanii amekuwa juu, anajiweka level ambazo sio zake. Jina ni kubwa sikatai, lakini kipato ni kidogo.
Yeah.
Lakini amekataa kukubali hiyo kuwa mziki ni kitu cha kawaida.
Yeah. Unataka
Labda wewe una balance vipi hiyo kuhusiana na mtu kuambia wewe ni celeb umeomoka, lakini wewe mwenyewe unajua bado una struggle kuweza kufika sehemu ambayo unataka?
sisi wasanii kama hao sasa, kama mimi niseme haswa, tunafaa ku live tu maisha normal.
Yeah.
Si sasa hii nianze kuwaya sijui gari niingie nayo, kama ijakuwa ijakuwa, siku itakuwa itakuwa.
Very true. Very true. Kweli. Kabisa.
Unaona so the moment pia umeanza like umejulikana leo, siku ya kwanza ushaanza kutembea sijui na magari gani mtaa sijui nini nini, haileti.
Kabisa. Very true. Yeah.
Kuna siku itakosekana, uta move aje?
Kweli.
So movement ni muhimu. Mimi bado naweza kama vile najua kama ni Uber ni kama nayo, kama kuna best yangu kama wanakuja kunipick, wanakuja kunipick na come through. Naishi maisha yangu normal. Hata hii ngoma yenyewe imetoka, lakini si baby ni kama sasa I think pia niliomba God nikakuwa tuna uzoefu tu.
Aha, kweli.
Mimi nimezoea hii kitu tu.
Kweli.
Niliadopt tu siku ya kwanza, niliadopt tu.
Very true.
Yeah.
Sawa sawa, tunamaliza show kwa siku ya leo. Ningependa kwa ile kamera yako uambie watu wakutarajia AWICKO kama nani, ni kitu gani utawafanyia, na mafansi wako sugu wale damu ambao hawatakuachaga kabisa, unawaambia una mpango gani upi ambao waweze kukufuatilia, kama ni album, EP, vitu kama hizo, yani project zako zote, hebu waambie zinakuja vipi?
Yeah.
Sasa mafans wangu, kwa mafans wangu wote sana na wale watu wajanijua wananijua from today, naomba sana mnisupport.
Very true.
Cha kwanza ni support. Yaani bila nyinyi hata hiyo ngoma sasa hii tunaelekea almost 200K in one month. Bila nyinyi hatungemeka, tungefika hapo. Naomba sana mni hold. Na hii ngoma, hii sound, unasikia Afro Benga tunaipeleka international very soon, itafika. Kwa imani ya Mungu itafika. Ina depend vile tume strategize pia. Hii ishaenda, wacha tuipeleke zaidi, lakini mimi as an artist, mi already kuna vitu naangalia nafaa niwapatie nini. Kuna vitu zinakam, kuna makolabo, kuna singles, projects kali kali, lakini kenye niliwaahidi sitawahi waangusha. Yeah manze.
Labda uko na manager?
Niko tuna team, kuna watu wame come through kunisaidia juu sahii mi ni item nafaa kuendeshwa.
Kweli. Very true.
So mi ni item nakubali kuendeshwa. Hata ikikuja hivyo na fujo, kubali tu, nyenyekea, watu wa come through work.
Asante sana.
Yeah man.
Anyway, anaitwa AWICKO, msanii ambaye amekubali mwito wetu, amefika ndani ya studio na pia mwisho wa siku ni msanii ambaye amejikubali na amesema kando na kuwa mziki wake unavuma, amejikubali katika hali ambayo aliyoko, kuwa yeye yupo katika hali fulani, lakini anajituma sana kuweza kufikisha hali yake katika sehemu moja au nyingine, na sio kufikisha tu hali yake, pia watu ambao wanamtazama katika jamii, familia ya kwake, ndugu zake, kaka zake, na pia wewe mpenzi mtazamaji ambaye uko pale nyumbani. Basi msanii kama huyu huwezi kujua, labda kesho atakuwa na show, wewe ndio utakuwa bouncer, labda kesho atakuwa na show, wewe ndio utakuwa unaleta catering, sound, wewe ndio utakuwa DJ, you never know. Kwa hivyo mimi kila siku nawaambiaga msanii ambaye anajituma siku zote, huenda kesho atakusaidia wewe pale nyumbani, na vile atakavyokusaidia basi ni bila shaka muda huu unampatia support ya kwako. Kwa leo tumemaliza, na tumemaliza na AWICKO atupatie freestyle kidogo, labda mengine ambayo ungependa kumalizia. Tumemaliza show.
Niwapigie tu freestyle juu iko na pia words zingine mzito sana.
Ndio hiyo hapo hivyo.
Yeah. Ati mbona kuna time nataka favor na hakuna aliamini nakosa hata kasukuma. Thanks for the few wako na me today, see the grace people call easy come easy go, one in a row. Jehovah you blessing a week as you know. Na simba ya bado nataka mo nang'ang'ana na kazana sikufiro oh.